Kupita mitaani tukiwa tunachekacheka tu, tunaona kama vitu ni vitu vya kawaida.
Bwana, ripoti za YPDSI International TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 31 Disemba mwaka 2024.
There is no way dakika 90 za Jumamosi zikawa na mimi hilo silisadiki, na nawaomba sana wana Yanga wenzangu, tufanye maandalizi kweli, tufanye maandalizi ya kikubwa, tufanye maandalizi ya kufa au kupona,
Ni press ya afisa habari wa klabu Yanga Ali Shabani Kamwe akizungumza maandalizi mazito kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe ambao utapigwa saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Amezungumza vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ni kuona mashabiki watakuwa na hamasa kiasi gani kuelekea mchezo huo, lakini vita iliyopo mbele yao kuhakikisha kwamba wanafuzu katika hatua ya robo fainali, angali walianza vibaya na huku wakiwa wanaburuza mkia kwenye kundi lao akiwa na point moja tu ambao alipata pale Kongo.
tufanye maandalizi yasiyokuwa na chembe ya huruma hata moja ndani yake. Tufanye maandalizi ya roho mbaya, tufanye maandalizi kana kwamba baada ya Jumamosi hakuna Jumapili.
Hii ni YPDSI International TV, tumsikilize na tuungane na afisa habari wa klabu Yanga Ali Shabani Kamwe anazungumza mazito kuelekea weekend hii kubwa kabisa.
Akili yetu, maarifa yetu, mipango yetu yote tuiweke Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nawaomba wanayanga kwenye matawi, kwenye vijiwe, kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, tuiendee mechi ya Jumamosi tukiamini ni mechi inayotuhitaji sisi wanayanga, akili yetu yote, maarifa yetu yote na maandalizi yetu yote tuweze kupata pointi tatu.
Mimi ni Mavala, endelea kuenjoy na kaa karibu na YPDSI International TV.
Nawaomba sana, tutafanya, watapita watu mitaani kuhamasisha, tutaenda kwenye maredio kuzungumza, lakini ombi langu kwenu wanayanga, hamasa namba moja ni sisi kujiandaa na huu mchezo tukiwa tunajua hii ni do or die. Na sio tu kwetu, ugumu wa mchezo huu, hali hiyo pia anaipitia TP Mazembe. Akija akiangusha hapa Dar es Salaam point tukamfunga, maana yake na yeye shughuli yake imemalizika. Kwa mechi hii kuna kitanzi kimoja kimewekwa pale mbele, nani atamtia mwenzake pale kwenye kitanzi? Ndiyo situation ya hii mechi. Yaani kuna kitanzi kiko pale, alafu tuko watu wawili, nani anakwenda pale kwenye kitanzi? Hii mechi ni ngumu, hii mechi ni nzito wanayanga, na inatuhitaji kweli wanayanga kwenda kikubwa kwenye huu mchezo. Tumerudi hapa kwenye ligi na alhamdulillah, ile gusa achia twende kwao kwenye ligi hapa ikaanza kufanya kazi. Tumeshinda hapa mechi nne mfululizo, goli nyingi za kutosha. Lakini ukiniuliza mimi kilichosababisha turning point ya Young Africans na kucheza kwa spidi kubwa na kushinda magoli mengi kwenye mechi za ligi, nitakuwa mtu wa hovyo kama nisipotambua mchango wa sauti za mashabiki wetu wanaokwenda viwanjani kwenye hizi mechi nne. Kwanza tuko kwenye kipindi kigumu, lakini mashabiki na wanachama wa Young Africans wakaibeba ile gusa achia twende kwao kana kwamba Yanga hatupo katika kipindi kigumu. Mimi nakaa na wachezaji nazungumza nao na wao wanakiri kama kuna hamasa wameipata kweli kweli, ni hamasa kutoka kwa wanayanga. Tumesafiri tunakwenda Dodoma, mashabiki wa Yanga hapa Dar es Salaam gari zaidi ya 18, wachezaji wanaona kwenye mitandao, wanasafiri wanawafata wao. Tumefika uwanja wa Jamhuri Dodoma, ule uwanja haujawahi kujaa kama ile siku ya tarehe 25 pale, ulifurika kweli kweli. Hamasa kubwa wanayanga ambao wanaitoa kwa timu yao. Tumekuja juzi mechi hapa na Fountain Gate, ni kama tuliubaka ule uwanja wa KMC ule, tulikuwa wengi kweli kweli siku ile. Mimi hapa nashuhudia ripoti za gate collection. Mechi ya Fountain Gate tumevunja rekodi, yani na wale watu wa halmashauri kuna siku watasema ile mechi ya juzi ya Yanga na Fountain Gate, ule uwanja ni kama tulienda kuubaka hivi, tulikuwa tuko hivi. Maana yake ni kwamba nguvu ya mchezaji wetu wa 12 imekuwa na athari nne za ligi. Sasa nguvu hii, wanayanga wenzangu, nawaomba sana, nguvu hii ambayo tumeionyesha kwenye mechi nne za ligi, nawaomba sana nguvu hii tukaihamishe Benjamin Mkapa Jumamosi. Yaani vile ambavyo ulikuwa unajisikia wakati timu ikifanya vibaya, vile ambavyo ulikuwa ukijisikia Watu wakikubeza, wakikutania kazini ukawa huna raha, Jumamosi unatakiwa uache kila kitu, Yanga yako itangulie mbele. Kila kitu kibaki nyuma, Yanga yako itangulie mbele. Hakikisha Jumamosi, mwana Yanga mwenzangu, sio kwa ajili ya burudani tu, ni kwa ajili ya heshima ya timu yako ya Yanga. Tiketi ya 5,000 ambayo utaikata si kwa ajili ya burudani tu, ni kwa ajili ya wewe kwenda kuitafuta heshima ya klabu yako ya Yanga. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga sana, situation kama hizi zinapotokeaga kaskazini mwa Afrika, labda Al Ahly anatakiwa ashinde mechi, mechi imekuja ya kimaamuzi, unasikia tu habari ndani ya saa 48 tiketi zimemalizika.